Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Nataka kuzungumza hii migogoro kwa sababu ni migogoro ambayo inahusu pande mbili ambazo zinafanana. Ukichukua mgogoro wa Sudani, Sudani ni civil war. Unajua, mgogoro wa Sudani unaweza ukauweka tofauti na mgogoro wa Gaza kwa sababu haufanani. Mgogoro wa ndani wa Sudani ni mgogoro wa wafia madaraka. Ni wa Sudani ambao kwa makusudi wameingiza nchi yao kwenye mgogoro. Yaani wao ni sehemu ya Sudani wakiishi katika Sudani ambayo ilikuwa imewe na utulivu, lakini kusudi wakaingiza kwenye mgogoro uchu wa madaraka wa pande mbili. Kwa hiyo Sudani ni civil war tu kinachoendelea kwa sasa. Maanake Sudani haipigani na nchi yoyote isipokuwa inapokea tu silaha kutoka kwa wafadhili, lakini wanaouana ni wa Sudani to Sudan, Sudan to Sudan. Mgogoro wa Urusi na Ukraini unafanana kiasi na mgogoro wa Israeli na Palestina kwa sababu ndani yake kuna ukoloni. Ndani yake kuna ukoloni, ndani yake kuna madai ya ardhi pande zote mbili. Ukisikia wa Dream Team wanachosema kuwa hatukubaliani na Urusi kumega sehemu yoyote ya ardhi ya Ukraine kwa ajili ya amani ya Ukraine. Lakini Dream Team wanakubaliana na mpango wa Israeli wa kuwahamisha watu wa Gaza kutoka kwenye ardhi yao waende kwingine. Hilo wanakubaliana nalo. Lakini upande wa Urusi wanapinga kwa nguvu zote kuwa Urusi haiwezekani kwa sababu sheria za kimataifa zinazuia hilo. Lakini sheria hizi za kimataifa zimezuia pia upande wa Gaza, lakini Dream Team na washirika wao wamekuwa ni wafadhili wa kila kitu kinachofanywa na Israeli dhidi ya. Kwa hiyo ndio maana ninawaambia kuwa hii migogoro miwili nataka nizungumze kwa pamoja kwa sababu aina yake inafanana. Yaani aina ya mgogoro unafanana. Urusi ameinvade Ukraine kwenda kuchukua ardhi, akateka maeneo ya mashariki anayashikilia Urusi, na anasema haya maeneo yatatambulika kuwa ni yangu ili tufikie amani. Maeneo ambayo kimataifa na kwenye mstari, kwenye ramani, sheria, kila kitu yanatambulika kuwa haya ni maeneo ya Ukraini. Kuna maeneo ya Ukraini kimataifa, kuna maeneo ambayo yanatambulika yalikuwa ya Urusi kihistoria, ikiwemo baadhi ya maeneo ya mashariki, hata Crimea. Crimea before USSR haijaungana, Crimea lilikuwa ni eneo la Urusi, lakini Urusi ilishalipeleka kwa Ukraini wakati ule wameungana katika ule muungano wa nchi tatu kabla ya USSR, kwa sababu Urusi, Ukraini na Belarus zilikuwa kwenye muungano wa zamani ambao ulikuwa ndio muungano kabla ya kuiunganisha USSR, na makao makuu ya Slav ilikuwa ni Kiev, makao makuu ya huo muungano. Kabla ya kuja kuwa USSR kuunganisha nchi 15 baadaye za Ulaya Mashariki lakini na Asia ya Kati, ndio wakaipata ile USSR. Sasa wakati ule wameungana katika hizi nchi tatu, ndipo ambapo Urusi ilitoa eneo la Crimea wakaamua kuizawadia Ukraine kuwa chukueni hili eneo litakuwa lenu, kwa sababu ya ule udugu, jamaa, ukaribu na kuwa sisi ni asili moja, hatuna sababu ya kuna. Kwa hiyo kihistoria. Lakini baada ya pale na kuvunjika USSR, Crimea still ilibaki Ukraine na ilitambulika kwenye mipaka kuwa hili lilikuwa ni eneo la Ukraine. Kihistoria ni la Urusi, kisheria linatambulika ni la Ukraine. Kwa hiyo hiyo imebaki kuwa hivyo. Sasa hiki kinachoendelea hivi sasa kinatoa picha ya double standard ya ulimwengu. Yani nazungumzia double standard, sijui unanielewa. Yani undumila kuwili ndio tafsiri halisi ya double standard. Unaweza kusema kuwa undumila kuwili wa ulimwengu. Sasa hapa ni pande zote, angalia undumila kuwili wa pande zote. Na hili nimekuwa nikilisema mara kadhaa kuwa hebu watazame washirika wa Dream Team. Unapozungumza Dream Team unazungumzia hawa washirika wa Ulaya.
Hebu watazame jinsi walivyoshikana kwenye njia au jinsi wanavyompambania Ukraine kuwa asipoteze chochote na asidhulumiwe chochote Ukraine, wanavyoenda naye bega kwa bega. Hebu fikiria kuwa viongozi waliofika Washington kwenye mkutano wa jana walikuwa wangapi, kutoka nchi ngapi? Acha viongozi wadogo wadogo, mawaziri na wengine, lakini viongozi wakuu wa nchi waliokuwepo pale, kulikuwa kuna rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, kulikuwa kuna kansela wa Ujerumani Merz, kulikuwa kuna waziri mkuu wa Italia Meloni, kulikuwa kuna waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, kulikuwa kuna waziri mkuu wa Finland nadhani alikuwepo pia, kulikuwa kuna mkuu wa sera wa Ulaya Ursula von der Leyen, kulikuwa kuna bosi wa NATO Mark Rutte. Hawa unadhani kule hawana raia wao? Yani kuwa hawana majukumu kule ya kusimamia? Kwa nini wameacha majukumu yote muhimu wakaenda Washington kuhakikisha kuwa wanaenda kulinda mmoja wa washirika wao ambaye kwanza si mwanachama wa NATO, sio mwanachama wa EU. Ukraine haipo EU, Ukraine sio NATO. Kwa hiyo hawa wote wamekwenda kuhakikisha kuwa Ukraine tunamtetea kwa nguvu zote, na hawa ndio wameosababisha Trump akazungumza kwa toni tofauti. Ukichukulia toni ambayo Trump alizungumza mara ile na Zelensky, na hawa wamesababisha. Sasa katika hili unaliona hivyo, hebu tuwaulize hawa washirika waliopo pale Middle East, tuseme waliopo Mashariki ya Kati. Maanake ukichukulia nchi za EU ziko nchi 27 nadhani, 27 walikuwa 28 Uingereza, 27 nchi za EU zenyewe EU. Sasa ukichukulia Arab League kuna nchi 22, OIC nchi 57. Jamani, wingi wao OIC na Arab League ni kama Prophet Muhammad alichosema, mtakuwa wengi sana kuliko wengine, lakini wingi wenu utakuwa ni kama povu. Unaona povu la sabuni lilivyokuwa, haisaidii lolote. Maanake ile povu la sabuni lilivyo, ukichukua kitu chochote ukiachia kwenye lile povu, lile povu haliwezi kushikilia kitu chochote kile, ikiwa sarafu, ikiwa chuma, itagonga mpaka chini. Kuwa huo ndio wingi mtaokuwa nao, mtakuwa mna wingi mkubwa usiokuwa na faida. Ndio huu wingi usiokuwa na faida hivi sasa. Kuwa hebu tazama Ulaya, gharama wanazotumia na uwezo wanaotumia kuilinda Ukraine, halafu watazame Waarabu au watazame washirika wa upande wa pili, kile wanachokiwasilisha kuwalinda wa Palestina. Ulaya hivi sasa ndio msafirishaji mkubwa zaidi wa silaha kwa Ukraine, yani gharama kubwa wanazibeba EU, ulinzi, kila kitu wanapeleka EU. Waarabu walikutana kwenye mkutano wa March wakitafuta kiasi cha dola bilioni 53, dola bilioni 53. Haikupatikana hata bilioni 1 dola. Siku chache baada ya kukosa hizo fedha za kuijenga Gaza kwa bilioni 53 ambayo iliwasilishwa na Misri katika maigizo, hawa Waarabu watatu waliweza kusaini makubaliano ya uwekezaji kwa Trump alipotembelea Middle East, ambayo yalikuwa kati ya 4.6 billion, 4.6 trillion, trilioni kama 4 na kitu ambazo zilisainiwa, lakini zikaainisha kuwa zitafika trilioni 10 within 10 years. Yani unakusudia kuwa uwekezaji wa jumla wa Kiarabu kwa Marekani kwa mwaka utakuwa ni trilioni 1 ambao utaweka kwa miaka 10 ni trilioni 10 zitakuwa zimewekezwa, lakini hawa walikosa bilioni 53 kwa ajili ya kuijenga Gaza. Hakuna mnachojifunza, hakuna mnachokiona, hakuna mnachoelewa kuhusu hao. Sasa nimesema katika hili kuna unafiki wote. Ukiwasikiliza viongozi wa Dream Team waliokuwa Washington, kile wanachokizungumza wanasema kuwa tumechoka kuona mauaji yanaendelea Ukraine na tunataka uhakikisho wa usalama na dhamana kwa Ukraine ili watoto wa Ukraine waliotekwa nyara kupelekwa Urusi warejeshwe kwenye familia yao, ambao walipelekwa Urusi na wengine wakapelekwa Belarus, warejeshwe kwenye familia yao. Yaani hawa ndio wanaopinga kuwa watoto 17,000 wa Gaza wameuawa, na wao macho yao hayaoni zile picha video zinazotoka Gaza kwa starvation. Yani wanachokiona ni tofauti. Lakini hawa unawalazimisha vipi ikiwa mwenye msiba hulii? Yani sisi Tumekuja msibani kwako, kweli umefiwa, lakini wewe mwenye msiba ni story tu unatupigisha mbali mbali tena za vicheko. Sasa unategemea sisi tuliokuja msibani kwako tuanze kulia kwenye msiba wakati wewe mwenye msiba hulii? Ukianza kulia wewe mwenye msiba, sisi tutaungana na wewe kuonyesha kuwa kweli huu ni msiba mzito. Lakini kama wewe mwenye msiba umejiweka mbali na msiba wako, unategemea sisi tufanye nini? Ndio kinachotokea pale Gaza, kwa sababu wenye msiba ni Waarabu, lakini Waarabu hawa ndio wanaenda upande wa pili kwa majirani wengine kuambia, mimi sina mpango hata wa kwenda kuzika bwana, mimi siendi kuzika. Mtu mwenyewe alikuwa na nini? Sasa hao anaoenda kuwaambia sio rafiki wa aliyekufa, wao ni rafiki wa kwako wewe mwenye msiba. Hawa ni marafiki, sio aliyekufa, hawana urafiki naye. Lakini tunakwenda msibani kwa sababu aliyefiwa ni jamaa yetu, jamaa yangu, ndio mimi nakwenda. Lakini sasa yeye mnasikia, jamaa yako kafiwa bana na ndugu yake. Nampigia simu, vipi ndugu yangu, nasikia umefiwa, mimi nakuja msibani. Mimi hata siendi msiba wenyewe, mimi nitakwenda.
Rahby Digital, haki na ukweli.